So dakta, hujambo na karibu tena sana katika Dira ya Magwiji Michezo. Kama vipi, mimi ni at I Lemoka, tudodose dodose viwanjani. Shirikisho kunradhi la mchezo wa hoki humu nchini limeandaa uchaguzi wake ambapo walikuwa kinara wa shirikisho hilo Nahashon Randiek na naibu wake Elynah Shiveka wakihifadhi nyadhifa zao.
Randiek alihifadhi kiti chake bila kupingwa na kujipatia fursa nyingine ya kuongoza mchezo huo humu nchini. Naibu wake Elynah Shiveka pia hakupingwa na ataendelea kuhudumu kama naibu rais wa kike. Majid Sai ndiye naibu rais wa kiume baada ya kunyakua kiti hicho kwa mara ya kwanza kwa kupata kura 19 dhidi ya Franklin Odayo na Michael Katana waliopata kura 10 na kura 7 mtawalia. Wycliffe Ongori alihifadhi kiti chake cha katibu mkuu baada ya kupata kura 24 dhidi ya Thomas Onyango na Gilbert Ouko waliopata kura 7 na kura 5 mtawalia. Catherine Mulwa alichaguliwa naibu katibu mkuu baada ya kupata kura 24 dhidi ya Eric Kerubo aliyepata kura 11, ilhali Jane Nyamongo alichaguliwa naibu katibu kumaliza orodha ya maafisa waliochaguliwa leo kuongoza mchezo huo humu nchini.
I've been there on the ground. I know what we lack. And the most important thing is the resources. If you don't have resources, you can work as hard as you want to. But getting results out of your work will be very difficult. But if you have resources, then it's very easy to get results.
Kinara wa shirikisho la mpira wa magogo barani Afrika Saif Ahmed, ambaye alihudhuria uchaguzi huo, alisema kuwa watafanya kazi kwa karibu na viongozi waliochaguliwa.
Hockey, it's very important for African Hockey Federation and the FIH, which I represent both of them now. And whatever Randiek and his board need any assistance, anytime, we are there, because Kenya is the heart of African Hockey Federation.